Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku hii ya leo tukaweza kufika hapa. Na ujio wetu katika skuli hii ya Aboud Jumbe kwa siku ya leo, tuna lengo moja tu la kuendeleza mazingira yetu katika Unguja yetu. Hayo ndio malengo makuu ya uwepo wetu katika eneo hili. Sisi uongozi kutoka Baraza la Jiji la Zanzibar, ambao ni moja kati ya taasisi iliyokuwemo katika Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, tukiongozwa na waziri wetu mpendwa Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed na katibu wetu jembe Mheshimiwa Isa Mahfudh, lakini pia tukiwa chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa jembe, mkuu wa mkoa wa Mjini na Magharibi Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa. Lakini katika eneo hili tulilopo hapa tuna mkuu wa wilaya jembe. Sasa mkuu wa wilaya ameturidhia tuweze kuendelea na mambo yetu hapa. Lakini pia katika manispaa hii tuliyopo hapa tunaye mstahiki meya jembe vile vile, ndugu Hamisi, Mheshimiwa Hamisi ambaye ni meya wa manispaa ya Magharibi B, naye pia yupo katika eneo lake la Kipungani, nimeambiwa. Ndivyo sivyo? Umeona sasa hapo eh? Sasa leo tumefika pahala ambapo huo ndo uongozi uliokuweko hapa, na sababu ya msingi ya kuja hapa ni kuja kusimamia masuala ya mazingira. Tunao mradi wetu wa Youth Climate Action Funds. Mradi huu ni matokeo ya ziara pamoja na mambo ambayo yamesimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni matokeo ya ziara yetu tuliyokwenda kule nchini Dubai kwa sababu ya kuhudhuria mkutano wa C28, COP28, ambapo mamea wote waliarifiwa wa majiji katika mkutano huo. Na kwa upande wa Zanzibar, mstahiki meya wa jiji alikuwa ni miongoni mwa waalikwa. Kule katika kikao chetu tulifanya mambo mengi sana katika mkutano ule. Lakini baada ya mkutano ule tukaondoka na maazimio. Maazimio yetu ni kugeuza sasa na kurejesha vijani katika maeneo yetu. Na kubwa ilikuwa ni kusimamia swala zima la mazingira. Baada ya kutoka kwenye mkutano ule tukarudi Zanzibar, tukakutana na jembe letu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tukakaa naye kwa ajili ya kubadilishana naye mawazo na kumjulisha kilichopo, na yeye bila kusita ametoa baraka zake, akatoa maelekezo yake, na sasa tunaendelea na operation zetu ndani ya Zanzibar, ambapo tunataka kuigeuza Zanzibar kijani, lakini kwa kuangalia mustakbali mwema na mzuri wa kuwaweza kuwaenzi vijana. Vijana oye! Mmemwona daktari? Daktari alipopelekewa swala ile anasema nataka nione vijana wanasaidiwa na vijana wananeemeka na vijana waachiwe watoe ubunifu wao, taaluma yao na maelekezo yao, na hilo ndiyo kama Baraza la Jiji tunalisimamia. Kweli si kweli? Sasa katika kulitimiza hilo, ule mradi ulipokuwa umeshushwa hapa, wale ndugu zetu wa Bloomberg Philanthropies wakashusha kima fulani cha fedha, wakatuambia kwamba sasa hizi fedha tunazoleta ni shilingi kama 50,000 dola, tunataka mzishushe kwa vijana, musende mkawapangia. Vijana wapange wenyewe nini wanachokitaka. Je, ndicho kilichofanyika sicho? Sijafurahi, sijasikia bado vizuri. Ndicho kilichofanyika sicho? Maamuzi ya mradi huu mmepangiwa, mmepanga? Asanteni sana. Sasa maombi ya mradi huu ilikuwa kuanzia $1 mpaka $5,000 kwa kila kikundi. Vikundi vilivyoomba katika mradi huu vilikuwa vikundi 16. Tukapembua wale ambao wana utayari wa kwenda na hili, tukapipata vikundi 9. Vikundi 9 tukaviwezesha, lakini pia tukaamua kuchagua na vikundi vingine tunapoona kwamba uwezo wao mdogo tukaviunganisha Ili waweze kufanya jambo ambalo linaweza kuleta tija nzuri, mustakabali mzuri, na hatimaye sasa tupate kitu kimoja ambacho kitakuwa kinaleta manufaa kwa vijana wetu. Hivyo ndivyo tulivyofanya katika mradi mzima wa Youth Climate Action Funds. Sasa leo tumefika katika eneo la Fuoni. Nilipofika hapa nikaanza kutembezwa katika maeneo ya bustani. Kule kuna bustani, kule kuna mboga mboga, watu wamejilimia limia kule. Nimeangalia angalia, nikatembezwa katika maeneo ya kuangalia vitu vinavyotengenezwa, vitu mbalimbali. Kimsingi kuna miradi miwili mitatu ambayo hapa imeasisiwa. Mradi wa kwanza wa kutengeneza bustani kule na mboga mboga. Mradi wa pili wakawa wanatengeneza mbolea. Lakini mradi wa tatu wanatengeneza vifaa kwa kutumia taka hizi zenyewe, lakini taka zenyewe za plastiki kwa ajili ya kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa ni endelevu. Haya ni katika mambo ambayo skuli yetu hii ya Aboud Jumbe Mwinyi pamoja na Kibele mumekubaliana wenyewe, mukafanya wenyewe, na leo mmekuja kunishuhudisha na mimi nishuhudie ili nione juhudi zenu zinavyokwenda katika kulifanya jambo hili. Ni jambo jema, ni jambo zuri, na mimi nimekusha kutoa maelekezo kwa namna gani tutaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba haya mambo mliyoyaanzisha tunayaendeleza na hatimaye yaweze kuleta tija kwenu nyinyi na wenzenu katika majumba ambayo mmewacha, lakini kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake. Mimi nikupongezeni sana. Tujipongeze basi kwa kujipigia makofi. Niwapongeze sana kwa ajili ya matayarisho ambayo mmeyafanya na hatimaye leo tukaja tukashuhudia haya ambayo tumeyashuhudia. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru zaidi na kuwapongeza zaidi walimu wenu ambao wanasimamia haya mambo ambayo nyinyi mnayafanya. Haya mambo yanakwenda katika kipindi kirefu kinachokuja mbele, na sio siri. Ukweli ni kwamba tutakapofanikiwa vizuri katika grupu hili la mwanzo la kufanikisha haya mambo ambayo tumeyaanzisha, niwaombe kwamba tumeanza, lakini tuwe na sifa na utamaduni wa kuendeleza ili haya mambo yaweze kwenda vizuri. Tumeanza na mradi ambao tulipatiwa dola 50,000 na sasa hivi tupo kwenye mchakato wa hatua ya pili ya kutafuta dola 100,000. Lakini mwezi wa Machi tutakwenda katika utaratibu wa kuweza kupata dola 1,500. Baadaye katika mwezi wa Juni Julai tuna matarajio, hapana, sio 1,500, dola 1,500,000. Na baadaye tutakwenda katika mradi huu kwa hatua ya mwisho ya kupatiwa dola milioni 10. Ili haya yaweze kufanyika, yatatokana na juhudi za uendelezaji wenu wa hii miradi ambayo mmeianzisha. Na hili si swala la kufanya usafi ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Tumejitahidi kama manispaa tukafika pahala sasa, ili tuweze kufanya vizuri, tutumie sasa mawazo ya vijana wetu na watoto wetu ambao tunawazaa, ili na wao waweze kubuni njia bora zitakazowezesha kuifanya Zanzibar yetu iwe ya kijani kwanza, lakini na Zanzibar safi yenye mazingira safi na salama. Na hili vijana mkiamua litawezekana. Je, mko tayari kwa hili?
Tuko tayari.
Mko tayari kwa hili?
Tuko tayari mheshimiwa.
Nasikia sauti moja tu mimi. Je, vijana mko tayari kwa hili?
Tuko tayari.
Haya, asanteni sana. Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi alipoingia madarakani, katika spichi yake ya mwanzo aliyoitoa ndani ya Baraza la Wawakilishi alisema siridhiki na hali ya usafi wa mji. Tumejaribu kufanya mbinu mbalimbali katika kupambana na hilo, na hatimaye sasa tumeshuka kwa vijana. Mabaraza ya manispaa haya na miji yake na halmashauri zake pamoja na jiji, tuna matumaini makubwa, tuna imani kubwa kwamba ubunifu wa vijana katika suala la kusafisha mji wetu unaweza kutupelekea pahala tukaweza kuona mji safi na wenye mazingira mazuri na salama. Na hili tutakapolifanya halitoleta tija kwa upande wa manispaa tu peke yake au kwa vijana nyie tu peke yenu, lakini itakuleteni tija hata katika maslahi yenu binafsi, kwa sababu vitu ambavyo mnaviasisi mnavitengeneza. Sisi kama viongozi wenu tuko tayari kutafuteni masoko kwa vile ambavyo mtavizalisha. Huo ni wajibu wetu. Lakini pia tuko tayari kukutieni katika maonyesho na makongamano mbalimbali Ili muweze kuonekanwa zaidi na watu wengine waweze kuona ugumu pamoja na uzuri ambao wa vitu ambavyo mnavitengeneza, na hatimaye tuweze kuvitengenezea mazingira mazuri na safi zaidi kwa mustakabali mpana wa maslahi yenu binafsi. Endapo tutafanya hivyo, endapo tutatumia akili zetu vizuri katika kubuni vitu ambavyo vitaleta tija katika maeneo yetu, sisi tutaneemeka kwa umoja wetu. Na ni imani yangu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi atakapoona leo kwenye vyombo vya habari mambo yenu yote mlioyafanya, na imani salamu zake mtakuja kuzipata baadaye. Dr. Hussein oye!
Oye.
Sasa na hii miradi ambayo mnaisimamia mkiifanya vizuri, kwa sababu hivi vikundi 9, kila kikundi nimepeleka mwakilishi wangu mmoja aende akasimamia akahakikishe kwamba mambo yanakwenda vipi. Nikipata taarifa njema sitoshindwa kuja tena huku na kuja kuongeza nguvu katika kikundi ambacho kinafanya vizuri, ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi kabla ya kuingia katika vikundi vingine, kwa sababu mfuko wa awamu ya pili tumekusudia kutafuta vikundi vingine 20. Vikundi 20 tutachukua baadhi Unguja na vingine tutachukua Pemba, ili jambo letu lienee sasa kwa Unguja na Pemba, na vijana muweze kuneemeka na muone matunda ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Je, mko tayari vijana?
Ndio.
Jengine ambalo nilikuwa nataka kusema niwe wazi, asije akatokezea mjanja akazungumza vinginevyo. Pesa hizi hazijakopwa wala pesa hizi hamjakopeshwa. Pesa hizi mmepewa ili muende mkafanye kile ambacho mmekibuni wenyewe. Hakuna mrejesho kwenye fedha hizi. Tunafahamiana? Yale mambo mliyoyapanga wenyewe ndiyo ambayo yamepelekea baada ya timu kukaa kuchambua na kuchagua, hatimaye mkaonekana nyinyi ni miongoni mwa watu waliofaa. Kwa hiyo fedha hizi ambazo zinasimamiwa na Baraza la Jiji la Zanzibar chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hazikopeshwi, mnapewa bure ili mkafanye mambo yenu wenyewe mnavyotaka. Kule katika mambo ya jasiriamali kuna fedha kule katumia milioni 343 kuwapa vijana vile vile,
Dr. Mwinyi oye.
lakini huku milioni 100 na upumbavu kidogo wamepewa vijana vile vile. Mpateni tena vijana, afagiliwe Dr. Mwinyi.
Oye.
Kwa hiyo hayo ndo maongozi yake na hayo ndo muono wake na hayo ndo maelekezo yake.
Kuweka mazingira safi pamoja na kuimarisha kijani, kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nimeona pana umuhimu wa kufanya hivyo. Tuko hapa pamoja kushirikiana ili kuleta kile kijani na mambo mengine yaendelee. Kijani ambacho kitakuwa chachu kwa binadamu wote na kuweza kukabili yale mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo kutokana na muda leo sitokuwa na mengi, ila niwashukuru wote kwa ujumla wao, mstahiki meya pale, masheha wangu, ndugu zangu kutoka Kibele, majirani zangu wa skuli zilizonizunguka, Fuoni Sekondari, Fuoni Msingi A, Fuoni Msingi B, Roki, pamoja na shoga yangu mpenzi Bi Mwanaheri kutoka skuli ya Mwanakwerekwe, pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashukuru nyote kwa ushirikiano wenu, na pia naamini kwamba tutaendelea kwa pamoja. Tayari tumeshaanza kutoa elimu katika skuli hizo nilizozitaja. Kwa hiyo tutaendelea pamoja kudumisha mazingira yetu. Mwisho wa siku tuone Fuoni ni kigezo cha mazingira. Asanteni sana kwa hayo.
Mwalimu Abubakar Hamis Mohamed kutoka skuli ya Budu Jumbe. Mimi ni katika walezi wa hichi kikundi cha mazingira ambacho kipo katika shule yetu. Kilichotushawishi kuanzisha mradi huu kwa vijana, jambo la kwanza, sisi Waislamu dini yetu inahimiza masuala ya mazingira. Kwa hiyo tukaona kwa nini wazungu ambao wao ndo wanasimamia miradi watushinde wakati sisi wenyewe ndo watu wa asili. Ina maana kutokana na mafundisho tunayoyapata katika dini yetu, tukasema lazima tuidumishe dini yetu kupitia mazingira, kwa sababu mazingira yanahimizwa sana katika Uislamu na sisi ni Waislamu na vijana wengi tulionao hapa, lakini hatuchagui wote au dini zote zinahimiza hilo jambo. Kwa hivyo nasi kwa nafasi yetu, kwa vile tuna tasnia hii ya shule, tukasema tutumie hii nafasi kuwakusanya vijana, kuanzisha kikundi ili tuweze kuhamasisha Zanzibar yetu yote ikae katika Zanzibar ya kijani, kwa sababu tunakisikia kiama Na kiama kitakuja kutokezea baada ya miti kumalizika. Sasa kila tukiikata miti maana yake tunajikaribisha kwenda katika kiama. Kwa hivyo tunahimiza kupanda miti na kuhifadhi mazingira ili angalau kiama kichelewe tuweze kupata maisha kidogo. Na imani ya 100% mradi huu na mingineyo kama tutaiendeleza, basi Zanzibar ya kijani itarejea, kwa sababu tunachotazama zaidi ni kwamba kwanza usikate mti mpaka uhakikishe umepanda mti. Ina maana ukiondoa unaweka, lakini pia ukiondoa mmoja, sisi Aboud Jumbe tunasema 1 kwa 3. Ukiondoa mmoja weka mitatu. Kwa maana hiyo mmoja ukiondoka ikija mitatu, maana yake mmoja kwa mmoja inakuwa sawa, lakini ile miwili inakuwa ni ya ziada. Hatimaye tutapata miti mingi zaidi na itarejea ile Zanzibar ya kijani. Kwanza kwa walimu wa Aboud Jumbe, alafu ndo kwa walimu wao wa nje. Na waomba wanafunzi tunapowaita katika mradi wa ruhusu, na wasije wakadhani kwamba watoto wanapoteza muda wao, bali kuna jambo la msingi ambalo wanalifanya, na hayo ni masomo, lakini pia ni ajira. Tumeona fani mbalimbali ambazo vijana wameandaa zinaweza zikawa ni ajira ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Lakini pia kwa shule nyingine tunaomba siku zote mtoto anajifunza shuleni. Kwa hiyo miradi kama hii ikianzia shuleni, mtoto huyu tunataraji hata akiwepo nyumbani kwao ataweza kuiendeleza, na hata akiwa yeye ni baba au mama wa familia, baadaye nyumba yake itakuwa ni nyumba ya mfano na eneo lake litakuwa ni eneo la mfano. Watu wengi Zanzibar wanajenga nyumba, wanajaza full tiles mpaka nje, lakini ndani hakuna mti hata mmoja. Tunaharibu mazingira. Kwa hivyo tunahimiza ndani ya nyumba zetu tutakazozijenga tuweze kuweka hiyo miti ili kuweza kuhifadhi mazingira. Wito wangu kwa serikali, hasa kupitia kwa viongozi wetu wakuu, lakini pia viongozi wetu wa majimbo, mwakilishi, mbunge, meya, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wanatuona watoto wao na vijana wao tunavyojitahidi na kupambana kwa ajili ya tunawapendezesha wao. Kwa ufupi, tukiweka mazingira vizuri, wao ndio watakaosifiwa. Kwa hiyo na wao watuone, waje watusaidie pale ambapo sisi tumepungukiwa. Sisi tunatumia facility za kuokota, lakini kuna facility zitahitajika, lazima tuzinunue, na sisi ni shule, shule haina mfuko. Kwa hiyo tunawaomba misaada yao ya hali na mali, lakini pia wanapokaa popote kwenye majukwaa ya siasa, bungeni, katika baraza la wawakilishi na hata mashehe misikitini, wawahimize Waislamu pamoja na Wazanzibari kwa ujumla katika kuhifadhi mazingira ili tuirejeshe Zanzibar yetu katika asili ya kijani na ile oxygen iwe nyingi katika nchi yetu, afya iboreke. Na hapa pia tutapunguza matumizi makubwa ya fedha za dawa, kwa sababu oxygen ikiwa nzuri ina maana afya za wananchi zitakuwa nzuri, na wananchi wakiwa na afya nzuri tutapunguza magonjwa. Tukipunguza magonjwa maana yake na madawa pia yatapungua.